Huenda unasumbuliwa na roho ya ajali. Mara nyingi unanusurika kwenye ajali nyingi. Wakati mwingine unapitia ajali nyingi mpaka unasema ni kwa nini napitia ajali nyingi kiasi hichi? Imefika mahali unawaza ni nini chanzo cha ajali? Nini chanzo cha kupitia mambo hayo? Nataka nikuombee. Tumwalike Mungu juu ya shida hiyo. Wakati mwingine ni mipango ya shetani. Wakati mwingine ni uharibifu wa adui ambao ameuweka juu yako. Tumwombe Mungu akuepushe na mipango ya ajali. Unaota ndoto kama umepata ajali. Ukiwa kwenye gari au ukiwa kwenye chombo chote cha usafiri, unahisi kama kitapata ajali. Hofu ya ajali, mawazo ya ajali yamekaa ndani yako, yamekuwa yanakusumbua. Na wengine mlishuhudiaga ajali fulani, haijatoka kwenye akili zenu mpaka leo, bado ipo, bado inakutesa. Roho ya ajali imekaa ndani yako, unanusurika kwenye ajali nyingi, ajali nyingi zinakufuatilia. Nataka nikuombee, Mungu atakusaidia. Nataka niombe na wewe, tumwamini Mungu. Nisaidie kuweka mkono wako kifuani na sogeza maombi haya karibu na wewe. Mungu Baba, ninamleta mtu huyu ambaye kwa imani ameguswa na maombi haya, anatamani akutane na wewe. Nami kama kuhani wako na mtumishi wako ambaye umeniweka kwenye zamu yangu nimuombee. Natamka kwa jina la Yesu, kama kuna mahali alikosea, naomba rehema. Kama kuna mahali alienda kinyume na mapenzi yako, natubu kwa ajili yake. Naomba umtakase sasa. Nakataa roho ya ajali, kila mipango ya adui shetani, hofu ya mauti na ajali, naiondoa kwa jina la Yesu. Ewe pepo la ajali, ewe mawazo ya ajali, ondoka, ondoka. Ewe pepo la ajali, ewe pepo la mauti, na kukemea kwa jina la Yesu. Achia nafsi ya mtu huyu. Haijalishi unamfuatilia tangu lini, haijalishi nani amekupa uhalali, na kupinga na kukataa, maana imeandikwa, tutaisha, tutakufa, ili tuasimulie mapenzi ya Mungu, matendo ya Mungu. Nami nakataa hofu ya mauti, nakataa hofu ya mauti, nakataa roho ya ajali inayokufuatilia. Ewe pepo la ajali, toka, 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 mwachie mtu huyu. Ewe mkosi wa ajali, na kukataa. Ewe mawazo ya ajali, ajali, ondoka kwa jina la Yesu. Nakataa ajali, nakataa ajali, nakataa ajali kwako. Nawe kataa, kataa, kataa. Mwambie Mungu, naikataa roho ya ajali, nakataa roho ya ajali, nakataa pepo la ajali ambalo limenivaa, liniachie kwa jina la Yesu. Mpinge huyo shetani, pinga hiyo mipango yake, pinga hiyo nguvu yake katika jina la Yesu. Napindua kila ajali iliyoandaliwa mbele yako, napindua kwa jina la Yesu. Roho ya ajali iliyotumwa kwako au kwa familia yako au kwa mmoja kati ya mwenza wako, na kufungua kwa jina la Yesu. Roho ya ajali iwaachie, roho ya ajali iwaachie. Wengine kwenye familia roho ya ajali imewakamata. Unasikia huyu alipata ajali, yule alipata ajali, yule alikufa kwa ajali. Nakataa pepo la ajali, toka, pepo la ajali, toka, pepo la ajali, toka. Kila mipango ya giza barabarani, roho ya makafara, roho ya mwisho wa mwezi, nakataa. Roho ya mwisho wa mwaka, nakataa. Kila ajali inayoandaliwa naifuta kwa jina la Yesu. Mipango ya ajali naikemea, naiharibu, nasambaratisha, nasambaratisha kila mapepo ya barabarani nayakemea. Toka kwa jina la Yesu. Toka mawazo ya ajali, toka roho ya ajali, toka roho ya mauti, napiga, naipinga, naiharibu, ikuachie. Toka roho ya ajali, toka roho ya ajali, toka roho ya ajali, naikemea ndani yako, ikuachie kuanzia sasa. Funguliwa, pokea ufungulivu, pokea ulinzi wa malaika wa Mungu wakulinde kila uendapo, kila mpango wa shetani wa kupindua chombo, wa kuleta ajali, wa kusababisha ajali, na ukataa, ushindwe kwa jina la Yesu. Natamka damu ya Yesu Kristo iwe juu yako, ikufunike, ikutunze, ikuokoe katika jina la Yesu. Roho ya kumwagika damu na ikemea kwa jina la Yesu. Pepo la kumwaga damu, pepo la kumwaga damu, makafara ya damu yanayoandaliwa, yanayokufuatilia, nakataa, nakataa. Pengine umeandaliwa wewe kuwa kafara, nakataa. Pengine watoto wako, pengine nyumba yako, pengine watu wa karibu yako wameandaliwa kama makafara. Hiyo roho ya makafara, hiyo roho ya visasi, hiyo roho ya ajali naikemea, toeka kwa jina la Yesu. Ondoka roho ya ajali, ondoka roho ya ajali, toka kwenye mikono hiyo, toka kwenye miguu hiyo, toka kwenye fahamu, toka kwenye moyo, na vua hiyo roho ya giza iliyokuvaa. Mawazo ya ajali ondoka, roho ya misiba ondoka, roho ya mikosi ondoka, toka, pigwa, toeka, pigwa, toeka, pigwa, na kupiga na kulipua kwa jina la Yesu. Toka roho ya ajali, hofu ya ajali, toka hofu ya mauti, toka kila mipango ya shetani, harufu ya damu ya kuzimu na ikataa. Ewe mauti, ewe kuzimu uliyefungua kinywa ili usababishe ajali, ewe roho ya giza, kitengo cha kuzimu cha ajali na kikataa, kilichoinuka juu yako, kilichoinuka juu ya familia yako, na kivua na kikemea, toeka kwa jina la Yesu. Pokea ufungulivu kamili kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa, ambaye nimeomba na wewe. Naamini Mungu amekusaidia. Rudia maombi haya, yatakupa nguvu zaidi. Usiogope, ondoa shaka, amini kwamba malaika wako pamoja na wewe. Ulinzi wa damu ya Yesu uko pamoja na wewe. Mwamini Mungu, Amini kwamba maombi ni dawa, na amini Mungu yuko pamoja na wewe. Basi unatamani uende kupokea vipindi vya kiroho unavyotoa kila siku, karibu WhatsApp kwa namba zinazoonekana kwenye skrini yako, lakini pia karibu YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Na wewe ambaye unahitaji kuachilia sadaka yako ya hiari, karibu kujiambatanisha na sadaka yako kwa ibada hii kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.